Kipekee kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa muda huu, saa hii na wakati huu kunipa tena pumzi ya kuweza kuchangia mambo ya maendeleo katika nchi yangu, nchi yenye amani, nchi huru, nchi ambayo inaheshimu kila raia wake. Mheshimiwa Naibu Spika, nichukue muda huu kumpongeza sana Waziri wa Fedha na Mipango kwa kutuletea bajeti nzuri, bajeti tofauti na bajeti zote, na hata huko nje wanasema walizoea kusikia nyongeza kwenye pipi, karanga, kilevi, mafuta. Leo mambo ni tofauti kabisa. Nampongeza sana waziri wangu huyo Dr. Philip Mpango, nampongeza sana naibu waziri Dr. Ashantu Kijaji, na mimi nasema kwa kweli hizo PhD zao ni za uhakika. Nampongeza katibu mkuu na manaibu katibu wakuu na timu yao yote, lakini zaidi sana nawapongeza wabunge wote waliosimama na kuchangia bajeti hii. Mheshimiwa Naibu Spika, nitakuwa sijaitendea haki nafasi yangu kama sitakishukuru chama changu cha CCM kilichopitisha jina langu mara kilipopokea jina hilo kutoka kwa wanawake wa Kilimanjaro. Nawashukuru sana wanawake hao. Mheshimiwa Naibu Spika, leo tunazungumzia keki ya serikali. Keki sasa iko kwenye mgawanyo, lakini keki hii inapatikanaje? Bajeti ya serikali ina pande mbili, au bajeti yoyote ile ina makadirio ya mapato na matumizi. Kwenye mapato tuna kodi, tuna mikopo, tuna misaada, na pia kwenye bajeti ya Tanzania tunayo pia nafasi ya kupata gawio katika kule serikali ilikowekeza. Na hapa niwapongeze sana CRDB kwa kutoa gawio la shilingi bilioni 9.9 zikiweko 6.7 za serikali na zile nyingine kwenye taasisi. Lakini pia NMB walitoa na nadhani mashirika mengine machache yametoa. Naomba huo uwe ni mwendelezo. Lakini upande mwingine wa bajeti una matumizi. Kuna matumizi yanayotumika kwenye social services, kuna matumizi yanayotumika kwenye vichocheo vya maendeleo ikiweko miundombinu kama barabara, lakini yote hayo ni kwa ajili ya maendeleo na mambo mengine. Mheshimiwa Naibu Spika, walipa kodi ni wananchi wote tukiwemo sisi na hata wale wa chini. Na ili kodi iongezeke, inabidi wale wafanyabiashara wadogo wadogo wasaidiwe ili pia waweze kugraduate wawe wafanyabiashara wakubwa. Tumeona serikali yetu imetoa vitambulisho kwa wafanyabiashara wadogo ili ikifika mahali sasa na wao watakuwa wakubwa. Na naomba sana, kutoa vitambulisho ni moja, lakini waendelee kutoa elimu kwa watu hawa na zaidi sana ili waweze kuja kuwa wafanyabiashara wakubwa. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, niiombe serikali yangu sikivu katika kuwalea hao wafanyabiashara wadogo na kati, wawalipe pia wazabuni. Au ni wafanyabiashara wakati wanaenda kuomba mikopo benki, wanakuja wanatoa huduma serikalini, lakini wakati wa kulipwa inakuwa inachukua muda sana, na watu wale wengine wanakata tamaa au wanaondoka kabisa kwenye shughuli za kufanya biashara. Pamoja na hayo, niiombe serikali yangu sikivu ilipe pia madeni ya wale wanaotumia utility, yani kama wanaotumia huduma za maji na umeme, walipe yale mashirika yanayotoa huduma hizo. Na hapa nawaombea sana mamlaka za maji, ikiwemo mamlaka ya maji ya Moshi MUWASA. Deni lake sasa ni takriban bilioni 2. Deni hilo limeshahakikiwa lakini bado hawajalipwa. DAWASCO imelipwa na pia Arusha imelipwa, na Mheshimiwa Waziri wa Mipango na Fedha ametenga hela. Naomba katika ile awamu ya kwanza ya kulipa watu hawa waweze kulipwa. Mheshimiwa Naibu Spika, niseme wazi kwamba naunga mkono hoja hii ya waziri ili nisije nikasahau. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nina mambo mawili ya maombi sasa. Ninaomba ili wafanyabiashara hao katika kuwafanyia Mambo yawe rahisi kibiashara, wakati wakubwa. Ile blueprint tulioambiwa hapa sana, naomba sana chonde chonde iletwe na tufanyiwe semina na wananchi waeleweshwe ili wajue jinsi gani watarahisisha mambo yao kwenye biashara. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo ambalo linasumbua sasa hivi, mwanzoni mwaka jana tuliliona ni zuri tukasherehekea, ni kuhusu sanitary pads za wanafunzi au wahitaji ambao ni mabinti. Kweli hakuna jambo ambalo ni bure, na sisi kila tukisimama hapa tumeona ambavyo wizara hiyo imepata shida, na ilipo test imeona kwamba jambo hilo halikuwa kwa manufaa ya wale. Basi na mimi nije pia na pendekezo langu, naomba kuweko na vocha, tunasema iwe na tozo kama vile zilizofanyiwa neti, hati punguzo. Naomba sana ikiwezekana, taulo hizi za kike kwa wanafunzi wetu zipatiwe hati punguzo. Tuliona jinsi ambavyo awamu iliyotangulia ilishughulikia malaria, ikatoa hati punguzo kwenye neti, kiwanda kikaweza kupata msamaha kiasi, lakini pia mhitaji anakwenda na hati punguzo kununua. Nao ni wanafunzi, Mheshimiwa Naibu Spika, wapatiwe vocha, waende wakapatiwe hati punguzo hiyo, waweze kununua na pungufu ya bei. Lakini kwa ujumla wake tutakuwa tumechangia. Labda Mheshimiwa Naibu Spika, mtauliza kwa nini haswa mimi ni jenda ya K, mimi ni mwanamke, najua shida tunazopitia toka utoto mpaka kufikia hapa, kuanzia miaka 15 mpaka kufikia miaka 55, hilo jambo halikwepeki. Lakini hatuangalii kwa wote, tunaangalia kwa wanafunzi na hasa wanafunzi wale ambao wanatoka katika hali duni. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna wanafunzi ambao kwa siku 5 hawaendi darasani kwa vile ile hali inakuja na mambo mengi. Utapata headache, kichwa kitauma, utapata maumivu ya tumbo, utasikia kichefuchefu, lakini sio hiyo tu, hata ile kutoka ile inakuwa ni shida. Kwa hiyo ili nisifafanue zaidi kwa sababu wote wanaelewa kwa wingi, nilikuwa naomba sana Mheshimiwa Naibu Spika, naiomba serikali yangu tulivu, sikivu, itakachoweza kufanya ili watu hao wanufaike. Jambo lingine kuhusu bajeti hii nilikuwa nazungumzia kwenye kilimo. Mheshimiwa Naibu Spika, kweli kila aliye huku ndani amepitia eneo la kilimo. Mimi nimetokea eneo ambalo kahawa ndio zao la biashara, lakini pia kuna ndizi na mazao mengine. Nataka kusema nini kuhusu kahawa? Wako wa masettlers, waoteshaji kahawa wakubwa wenye mashamba makubwa. Pembeni yake yuko mtu wa kawaida, shamba lake dogo, lakini shamba la mtu yule ni choka mbaya, yani halina, limekata tamaa, shamba na mwenyewe kakata tamaa. Nilikuwa naiomba serikali yangu iweze kuzungumza na wakulima wakubwa, kama wataweza kuungana sasa na wale ambao wanawazunguka kama inavyofanyika Kilombero kwenye outgrowers wa miwa, ifanyike hivyo hivyo Kilimanjaro kwa wale wakulima wa kahawa, ili Mheshimiwa Naibu Spika tuweze kuwa na kahawa nzuri na tuongeze pato la serikali na wote. Mheshimiwa Naibu Spika, nikija kwenye utalii, nilikuwa nataka nizungumzie tu kwamba kuna kodi ambazo wamepunguziwa, lakini pia kuna kodi ambazo zipo. Lakini zaidi waliokuja kama wadau kwenye kamati ya bajeti, shida yao sio ile tozo ya kodi. Juzi Mheshimiwa Waziri amepunguza ule ukiritimba au ukiritimba wa kwenda kulipa tozo nyingi nyingi. Nilikuwa namuomba ikiwezekana kwenye utalii bado aangalie ili aone anafika kiasi gani kuwaondolea kabisa na kuwaweka kwenye one stop center. Wakifika walipe, na hapo watalii hawa wapate tena hamu ya kurudi Tanzania na kuja kutembea bila kufikiria shida zilizopo za kuanza mahangaiko hapa na pale.
Asante sana mheshimiwa, muda wako umekwisha. Kengele ya pili imeshagonga.